Sasa hivi tunajiuliza sisi wote kwamba kama hii hali itaendelea, hali zetu za uchumi zitakuwaje? Sasa kama mwezi wa nne itanyesha inavyotarajiwa, naona kama maji yapata umzani, sija majengo, si magodao, si nani, vyote vitakuwa vimezama kwenye maji. Kwa hiyo nafikiri tunaiomba tu serikali iongeze nguvu nyingine kwa sababu kutusaidia sisi.
Maji yalinikuta pale mpaka na vitu vyangu vingine viliharibikia mle, ikabidi nihamie huku. Huku napo tumehamishwa tena, wafanyabiashara wamehamishwa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tunahangaika, eh? Na huku serikali wakati mwingine inataka mapato. Kwa hiyo mimi niombe kabisa mtusaidie muweze kufanya haraka iwezekanavyo ili tuweze kuendelea kupata mapato.
Kwanza, mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji inategemea wafanyabiashara. Wafanyabiashara ndio hao hao ambao sasa hivi wanaathirika na hali hii ya kuvamiwa na maji, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi kama halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi na wataalamu wangu tumejaribu kufanya jitihada zote kuangalia namna gani tunaweza tukawahifadhi kwa maeneo tofauti tofauti ili waendelee kufanya biashara zao kwa utulivu.
Bandari imefurika yote. Kwa hiyo hii ni neema, lakini pia ina balaa lake. Lakini sio hivyo tu, Mamlaka ya Maji Tanzania imejipanga kuangalia njia mbadala ya kuona namna gani wateja wetu waendelea kupata huduma hizi. Kwa hiyo tunafanya tathmini ya gharama ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuangalia upande mwingine wa bandari ya Kibirizi kwa ajili ya kuwatengenezea wateja waweze kuendelea kutoa biashara.
Hapa pote palikuwa pakavu. Hivi vigae mnavyoviona hapa palikuwa ni pakavu. Nyuma yangu kuna jengo naliona hapo, ni soko lile, lakini mvua imenyesha kiasi kwamba maji yamejaa, yamepita kwenye hilo eneo. Wasogee kwenye hili eneo, wasiwepo, ili kuondoa hatari ambayo inaweza kujitokeza. Hakuna sababu ya sisi kupanga biashara zetu barabarani. Tuendelee kuwasiliana hivi hivi ambavyo utulivu unaendelea, ili wananchi wangu waendelee kufanya biashara kwenye maeneo mengine.
Mimi ni Kadislaus Ezekieli, Kigoma.